Hi. Salama.
Yaani unalala mpaka saizi wakati nakudai hela yangu. Unalala mpaka saizi saa 5 hii unalala ndani wakati nakudai hela yangu. Wakati muda huu ulitakiwa uwe huko huko unatafuta hela. Maanake mimi ambaye tena nakudai ndo nabaki kuwa mtumwa na zurura kuja kuendelea kuangalia huku kama umetoa hiyo hela au vipi. Mimi nimekuja hapa kufuatilia hela yako.
Pita tu kesho, leo niko vibaya.
Kesho mimi sitapita. Kesho tena kuna sehemu nyingine naenda kufuatilia. Huko vibaya, huko vizuri ndo maana nimekupitia. Mimi yani nimekuja kufuatilia tu deni langu.
Umenifanya nini?
Nimekuja kufuatilia deni langu. Yaani si wiki nzima hapa hujalipa hilo deni. Unategemea mimi naishi? Unategemea mimi naishi?
Rudia kauli yako.
Unaona hadi midomo yako. Unanenepa, unakula hela yangu. Ni hela yangu hiyo. Yaani lazima hiyo ni hela yangu. Yaani ni hela yangu kabisa.
Lakini mimi si nimekwambia
Hata hili shati lenyewe si jipya hili. Wewe hela yangu umeenda kununulia shati jipya sure. Hatuwezi kufika kwa mtindo. Mimi ninachotaka saa hizi hela yangu basi.
jamani, nimekwambia nitakulipa.
Najua utanilipa, si ulipe saa hizi. 30,000 hela kubwa sana, lipa saa hizi. Yaani mimi nimeshindwa hadi kulala nyumbani, wewe umelala ndani huko. Tena unaonekana umejifunika hadi mablanketi ya 60,000 kabisa. Nataka hela yangu mimi. Nataka hela yangu, la sivyo useme nijiue.
Basi. Eh?
Nijiue uonekane umeua ufanya makesi ya mauaji.
Sasa ukijua unakuwa unamkomoa nani?
Mimi ninachotaka nataka hela yangu. Umenunua hadi miwani mipya hiyo. Yaani umenunua hadi miwani, hela yangu hiyo.
Kwa hiyo mwisho wa siku hata nikinunua socks mpya utaniambia hivyo hivyo.
Hela yangu. Ni hela yangu, ni hela yangu hiyo kabisa. Na hii nyumba naona mmeboresha saa hizi.
Basi sawa.
Umeme unawaka ndani huko naona muda wote. Muda huu umelala afu taa umeziacha on. Wakati unajua hiyo inayotumika hapo ni hela yangu. Mnaacheje taa on wakati mnajua kabisa hiyo inayotumika hapo ni hela yangu kabisa. Na juzi hapa nimekutana na mama yako kule sokoni ananunua machungwa. Nikajua tu lazima hiyo ni hela yangu. Lazima ni hela yangu. Sasa ninachotaka mimi nataka hela yangu. La sivyo ni utoe huo mlango mimi niende nao sasa hivi.
Unajua nakuheshimu sana.
Lakini deni langu ndo unatakiwa kuliheshimu zaidi. Mimi ninachotaka hela yangu basi. Kama tunaweza tukakatisha nani maisha yako, nani maisha sijui ndugu, urafiki kwa sababu ya hiyo hela, mimi ninachotaka nataka hela yangu.
Sasa lakini 30,000 ndio unakuja kunikalia kigingi kama hivi. Je, ingekuwa milioni?
Kama 30,000 ndogo si utoe saizi. Toa saizi. Kama una TV au unavyoweza ukaamua wewe ukaamua tu ukalipa kwa mtindo mwingine. Yaani kabisa. Hiyo hela mimi nilikuwa nimeitagetia kabisa. Hata Jumapili kanisani nimekuona pale Jumapili kanisani. Wanasema wanaojitolea kuchangia mchango wa jimbo umenyosha mkono. Umenyosha mkono manake hela uliotoa pale ni hela yangu mimi. Ni hela yangu mimi ndio iliyotolewa pale. Yaani mimi unajua ningekuaga nilishafika mbali kinanilia. Nilishafika mbali kiuchumi. Lakini sema shida, hela yangu umekaa nayo. Umekaa nayo. Nimekaa pale nimepita nimekuta hadi ofisi yenu mmeboresha. Saa hizi mnauza hadi nani? Nguo zile mmeweka pale nje. Ni hela yangu hiyo. Ni hela yangu.
30,000 hiyo yote ndio imefanya vitu vyote.
Kama ni ndogo rudisha. Kama ni ndogo rudisha. We hata unaona? Hadi meno umesugua. Yaani unasugua, unatumia dawa ya meno ambayo umeinunua kwa hela yangu. Mimi unaona nimeisha kabisa, nimeisha. Usicheke.
Wewe unadhani mimi nacheka kitu unachonifanyia hapa? Hiyo 30,000 inataka paka kunitoa roho sasa. Kila kitu hela yangu, hela yangu, hela yangu, hela yangu, nimechoka, nimekwambia nitakulipa.
Yaani kama hiyo hela unaona ni ndogo, si unipatie? 30,000, 30,000, oh sikimeenda kikarudi. Nipe hiyo hela sasa hivi. Nipatie sasa hivi. Sasa hivi basi ingia ndani, chukua nipatie hiyo hela mimi niende. Ili tusifike level za kwanza kugombana gombana huko.
Hivi unawadai watu wangapi wewe? Umewakopesha watu wangapi?
Hiyo wewe haikuhusu. Hiyo wewe haikuhusu. Kuna watu na wadai hela nyingi. Lakini we nimeamua kuamka na wewe. Unajua mimi hadi kichwa kinaniuma. Nashinda natembea na meza dawa. Na meza dawa kwa sababu ya wimbi hilo hilo la deni lako unalonidai. Mimi unajua ningekuaga mbali sana kiuchumi.
Hey.
Mimi ningekuwa mbali kimaendeleo.
Kwa hiyo ina maana mimi ndo nakurudisha nyuma kwenye hayo maendeleo yako.
Hela yangu. Unaona hivi wewe umerefuka hivi.
Eh.
Umeenda kufanya surgery ya kuongeza urefu. Ni hela yangu. Ni hela yangu. Yaani hiyo ni hela yangu. Mimi hela yangu naifahamu. Hela yangu inafanya mambo makubwa. Mmepaka rangi hadi milango ya nyumba. Kitu ambacho hata hakikuwa na ulazima kabisa. Ni hela yangu.
Ni hela yangu.
Yaani mpaka najuta kuchukua hiyo hela yako haki ya Mungu.
Kama kesho unavyotaka kuazima hela kwa mtu, fanya survey. Ulizia kwanza. Ulizia kwanza. Unaona ndani humo feni inapepea. Wakati muda huu nje kuna baridi kabisa, hakukuwa na haja ya feni. Nimewasha feni ili umeme uishe, ni hela zangu hizo zinaisha.
Naomba nisamee mimi kwa kukukopa, nisamee mimi.
Mimi ninachotaka sio msamaha, nataka hela yangu basi. Ninachotaka hela yangu.
Hii ya leo kali. Haki ya Mungu.
Ninachotaka mi hela yangu tu basi. Hela yangu mzee.
Basi sawa, naomba mimi nipunguze basi hata kidogo. Shika hata hii 5,000.
Yaani hapo kama unataka kupunguza, bora tu upunguze hela yote. Yaani bora tu utoe hela yote, mi 5,000 sipokei kabisa. 5,000 sipokei. 5,000 mi sipokei. Yaani hakikisha tu unanipa hela yangu yote.
Sasa 5,000 ipokee inaenda wapi hiyo?
Yaani mimi ninachotaka, nataka hela yangu. Yaani 5,000 mi sipokei kabisa. Sipokei. Sipokei hela yangu kwa kweli.
5,000 ipokee.
Sipokei hela yangu. Hey.
Nani? Hebu njoo mara moja. Njoo mara moja.
Ha. Unaona sasa umeita hadi ndugu zako wa kijijini wote wamekuja humu kujazana humu ndani. Na wakati huna hela, maana hapo hela inayotumika ni hela ya kwangu mimi.
Habari yako bosi.
Habari gani? Kutakuwa na habari nzuri hapo. Unaona hadi ndugu yako sijui mdogo wako kanenepa. Mnakula mayai. Lazima ile kwenye ile 30,000 lazima 7,000 mmenunua tray la mayai.
Kwani vipi kaka bwana?
Ni hela yangu.
Huyu jamaa mimi bwana kweli ananidai, lakini hela yake mimi mpaka imenikalia.
Nilikuomba mimi uje kukopa.
Sasa taratibu ananielezea sawa, ananielezea sasa
Nilikuomba uje, ulikuja hapa. Kwa hiyo sasa unaona mi hela nimewakopa nyinyi, afu tena hata kuongea naambiwa niongee taratibu, si ndio?
kwamba mimi umenikopa.
Wewe unaujua uchungu wewe. Wewe unaujua uchungu wewe. Wewe si unafurahi hapa mjini, wewe unaonekana umetoka kijijini.
Namsikiliza, si ndio maana ameniita, namsikiliza kwanza.
Nisikilize mdogo wangu, njoo nikwambie kitu kimoja. Unajua maisha yako vipi? Kama huna, unahitaji msaada. Huyu jamaa nimemuomba msaada, naomba shilingi 30,000. Hiyo 30,000 ndio imekuja kuwa tatizo mpaka anakuja kunitia aibu mbele yako.
Kwa hiyo mimi saa hizi tatizo tena. Mimi saa hizi tatizo, wewe unaitwa nani?
Chambua.
He, haki ya kweli. Mnatumia hadi majina mazito. Yote hayo mnatumia hela yangu. Yaani kabisa, si unaona anaitwa Chambua, ni hela yangu hiyo.
Sasa jina tena
Ni hela yangu.
Sasa jina lake huyu na hela yako inaingiliana vipi?
Ni hela yangu, kama haviingiliani rudisha hela. Rudisha hela. Tena sasa hivi rudisha hela.
hivi bro, imebaki bei gani imebaki?
Alikuwa ananidai 30,000, ile 5,000 ambayo tuliopanga twende tu upande bodaboda ndio nimempa, ina maana.
Unaona nyinyi saa hizi mimi napanda daladala, nyinyi mnakodi bodaboda. Yote hiyo mnatumia hela yangu. Mnatumia hela yangu. Huyu ameenda hadi kunyoa ndevu, amenyoa kwa kutumia hela yangu.
Sasa bro, do.
Hivi ushawahi kudaiwa?
Hii kali, hii kweli kali.
Ushawahi kudaiwa?
Wewe unaonekana tena ulikuwa mweusi, umefanya surgery ya uso. Ni hela zangu hizo.
Sajari unafanya kwa 30,000.
Unamwangalia nani? Unifahamu vizuri. Unifahamu vizuri. Kama kesho kaka yako anapotaka kukopa hela, afanye survey. Afanye survey. Afanye survey.
Basi fanya hivi boss.
Hey.
Sisi hela tutakurudishia.
Mta weka tuna.
Tunakurudishia basi. Sawa, tunakurudishia hiyo pesa.
Haki ya Mungu.
Haki yako hiyo.
Si ameshapunguza deni, tutakurudishia basi.
Elewa.
Kesho unakuja unachukua pesa yako iliyobaki.
Yaani ni hela yangu. Unaona hadi pale mbele wamejenga flyover ile.
Yeah.
Ni hela yangu mnaitumia. Lazima wewe utakuwa umetoa ushuru wa
Flyover tena.
Yaani mimi hapa nimechoka.
kodi sehemu.
Hiyo hela yake imeshafanya vitu vingi.
Sasa kama mmechoka, si unipatie hela yangu mimi.
Sema.
Sitoki mimi, yani sitoki.
Sasa si ndo kwa leo ana kesho ukija unaipitia.
Haina shida. Si kesho umesema?
Kesho ukija
Ni kesho
Basi njoo.
unaipitia.
naipitia.
Ukimkuta yeye utanikuta mimi.
Nipo hapa nasubiria.
He?
Nasubiria.
Yaani hela tunakulipa kesho, upo hapa unatusubiria, unatusimamia hiyo kwa walinzi.
Au ubaya uko wapi? Ubaya uko wapi?
Sisi tumekuajiri utulindie mlango kwani?
Ubaya uko. Basi tuingie ndani tulipane kwa namna nyingine. Kama ni
Ndani tena tukafanya nini wote?
si tulipane kwa namna nyingine, kulipa kawaida mmeshinda.
Kwani ndio nimekwambia sisi tumeshindwa kukulipa?
Lipeni saa hizi sasa.
Sasa hivi hatuna hela, tusamee.
Lipeni saa hizi. Mna nini?
Tumekupa hiyo 5,000.
Kaka sikiliza basi, mimi nakuomba kesho ukija hapa mimi utanikuta kati ya mimi au huyu.
Mi 5,000 sipokei.
Kesho utachukua hela yako iliyobaki 25,000.
Yaani kama we mnene, we mnene we mimi ndo sikuelewi kabisa. Yaani we mimi sikuelewi kabisa.
Haki ya Mungu.
Kama mna simu smartphone leteni hapo mimi nishike ndo niende.
Ukisikia gubu ndo hili.
Mimi nina gubu tena, nimekusaidia.
Ameniongelesha, ameniambia mimi
Nimekusaidia, nimekusongesha mbele huko. Nimekusongesha mbele kimaendeleo, leo unasema mimi nina gubu, sio? Wewe unaona nimecancel mimi ndani trip yangu ya ndege. Nilikuwa natakiwa nisafiri. Ndege unajua nauli ni shilingi ngapi? 2.5 million. Lakini nime postpone ili nije kusimamia hili swala langu la deni.
Sasa tiketi ya ndege mamilioni ya pesa kisa shilingi 30,000 tu.
tiketi
Ailipe.
imebaki 25,000 saizi.
Lipa. Lipa. Hamna, mimi 5,000 sijapokea.
Si 5,000 amekupa?
Hii sijapokea ni ya kwangu kakaangu.
Hii 5,000.
Hii hela ni ya kwangu
Kaka, si umeniambia umempa 5,000?
Ndio nimempa na
mimi. Ni ya kwangu, nimetoka kununua dawa. Nimetoka kununua dawa, amenirudishia change, nilimpa 10,000.
Ndugu yangu mimi naona ile deni haliwezi kuisha.
Ilikuwa dawa zenyewe zipo 10, amenunua na meza 6.
Mimi naomba tu niende ndani.
Kwa hiyo ilibidi ninunue afu nisinanili. Nyie semeni mnanipa hela yangu muda gani?
Sasa ndio ndugu yangu.
Kesho njoo tutakupa hela yako.
Kama ni kesho haina shida.
Kesho utakuja
Haina shida, si viatu mnaachaga hapa. Naingia ndani kusubiria.
ndani sasa kufanya nini?
Kakaangu mimi naingia ndani kusubiria. Basi nileteni kiti hapa nje.
Haki ya Mungu mie yake inanitokea puani leo ndo nimeamini.
Ingekuwa inatoka puani hapa si ningeichukua. Mbona mimi sioni hela inatoka hapo puani? Nipisheni mimi niende nipumzike ndani.
Tunakufanyia utaratibu wa pesa yako.
Kwa hiyo nisubiri hapa nje.
Kesho unakuja kuichukua.
Kama ni kesho, kama ni kesho sawa. Kama ni kesho sawa, basi hebu niingie huko ndani nisubiri.
Kesho unakuja kuichukua. Kesho asubuhi na mapema unakuja.
Sawa, niingie ndani mimi.
Sikiliza mdogo wangu, nisikilize. Wewe ingia ndani, mimi namzuia, hawezi kuingia ndani.
Yaani niingie ndani.
Yeye anatudai, anavukaje mipaka sasa?
Hana mipaka kuingia huko ndani. Huko ndani
Kama
Bwana bro.
anaingiaje?
mipaka haipo basi nipeni hela yangu. Nipeni hela yangu kabisa. Yaani hatuwezi tukafika level ya mbali. Yaani
Basi sawa, shika simu yangu nenda nayo.
simu mimi sipokei. Simu sipokei. Yaani ninachotaka, nataka tu hela yangu basi. Simu sipokei. Mimi nilikupatia simu.
Irudishe basi, kama upokee irudishe.
Basi turudishie basi.
Nilikupatia simu. Mimi sikukupatia simu, nilichokuwa nimekupatia nilikupatia hela.
Irudishe basi simu.
You know sometimes people become forgetful. Nilikupatia hela. Mimi simu sipokei.
Sasa simu upokee umeweka kwenye pochi.
Sasa upokee na umeweka huko kwenye pochi.
Sijapokea simu yako mimi.
Si umeweka, umetia simu kwenye mkoba huko.
Sijapokea simu yako. Sijapokea simu yoyote.
Hiki kumbe kijizi.
Kwa hiyo sasa mnanidai mimi hela afu mnawadai hela yangu afu mnaanza kunanili.
Hiki kijizi.
Huyu mwizi kweli.
Yaani
Wewe hiyo
Hiki kijizi.
nikwambie kitu kama hapo mimi nasemaje, sitoki
simu unajua bei yake ni bei gani? Bana bro, huyu haingii, huyu haingii.
Bwana hebu toka bwana. Hiyo deni yako bwana, simu yetu umechukua hapo.
sitoki. Sitoki. Sitoki mimi humu ndani. Nataka hela yangu.
Huyu tunakutoa bana.
Sitoki.
Humu leo.
Sitoki.
Wewe huku ndani tu.
Baba mwenye nyumba, hebu njoo, ili deni hapana.
Sitoki.
Hebu ondoka.
Sitoki. Sitoki, nataka hela yangu.
Basi mwache ingie.
Sitaki.
Pita basi. Pita.
Huku ndani niende wapi bwana?
Sitaki. Sitaki mimi, sitoki, nataka hela yangu. Nataka hela yangu.
Jamani, utoke hapo unaingia.
Nataka hela yangu tena sasa hivi. Nataka hela yangu mimi. Nataka hela yangu tena sasa hivi.
Sasa mimi unanifukuza tena?
Nataka hela yangu. Mkatafute hela ndo mtakuja kuingia humu ndani. Kama
Kwa hiyo ina maana kwetu umetufukuza.
nimesema hivi sitoki, si nimesema kesho, sitoki humu ndani. Nataka hela yangu mimi.
Sasa huko ndani hela unapataje?
Nanasi la juisi nyinyi. Sasa mkatafute huko hela, mimi nipo ndani nawasubiri.
Yaani ukisikia baba mwenye nyumba kapanga ndo mambo haya. Sisi wenye kwetu tumetolewa nje, yeye yuko ndani.
Funguo za kufungia kwa ndani si ndo hizi?
So hizo.
Asanteni. Mi tafuteni hela, mtakuja, mkiipata mtakuja kunigongea.
Bwana hebu sikiliza bwana.
Ni kweli kiboko.
Oya, hakika. Hakika.
Sikiliza, nataka hela yangu.
Deni limeanza tena.
Yaani nataka hela yangu kwa sababu huku ndani kuna joto.
Basi baki tuondoke.
Ndani kuna joto, nataka hela yangu.
Sina feni hiyo inazunguka.
Feni nimezima kwa sababu hela yangu inatumika hapo, nimezima feni.
Tunaomba basi notes tuame tu kabisa.
Hamwezi mkahama bila kuwa na nanilia. Kakaangu nataka hela yangu.
Mimi nimesahau sasa.
Ingia ndani, mnataka kukimbia sio?
Jamani.
Ingia ndani, ingia ndani, nataka hela yangu.
Jamani.
Nataka hela yangu. Tutalipana kwa namna nyingine.